Katibu Mkuu Idara ya vyuo vya Mafunzo ya Kiufundi Daktari Margaret Mwakima katika kaunti ya Taita Taveta pamoja na gavana wa kaunti hiyo Andrew Mwadime wameagiza ujenzi wa mabweni uanze mara moja katika chuo cha kiufundi cha Wumingu iliyoko eneo bunge la Wundanyi ili kukabiliana na changamoto ya idadi ndogo ya wanafunzi katika chuo hicho cha kiufundi. Mradi huo utakaogharimu serikali shilingi milioni 66 utasaidia kuongeza idadi ya wanafunzi katika taasisi hiyo ambayo kwa muda imekuwa na idadi ndogo sana kutokana na ukosefu wa mabweni kwa wanafunzi wanaolazimika kuishi mbali na taasisi hiyo. Gavana Mwadime alitangaza kuwa ni wakati wa uongozi wa Taita Taveta kuungana kwa lengo moja la kuinua maisha ya wakazi haswa kupitia elimu mashinani.
Tu hivi najuaje kwamba
Hapa tuta invest another 66 million ya kujenga hii hostel, na tuko na tumaini ya kwamba sasa tutapata wanafunzi kukuja hapa Wumingu Technical Training Institute kutoka Taita Taveta County nzima, ambao watapata malezi na wataendelea kusoma, na tuko na maono ya kwamba wakisoma tuone vile tutawapatia tools na tuwa connect kwa microfinancing ama financing, na tumesikia kuna hata hii Hustler Fund, tuone vile wataweza kujiajiri na waweze kuajiri wengine.
Ni mwamko mpya na ndio tunataka namna hiyo. So kwangu Madam PS nimempongeza sana, mbunge wa Wundanyi nimempongeza sana, viongozi wale ambao tumeandamana, Madam Deputy Governor tuko naye hapa, yani kumaanisha sote tuko kikapu kimoja.